Hapo tuende katika mashindano ambayo yamegonga vichwa vya habari wiki hii nzima, huku Kenya ikiandaa kwa mara ya kwanza tangia nafikiri miaka kama 28 hivi, mara ya mwisho Kenya kuwa mwenyeji wa mashindano ya Billie Jean King Cup. Mashindano, Billie Jean ni mchezaji tennis ambaye alishamiri sana enzi zake, mchezaji aliyekuwa ameorodheshwa wa juu duniani Marekani huyu. Kwa hivyo mashindano haya ya Billie Jean King Cup yanaandaliwa kwa kumbukumbu zake. Kwa hivyo Kenya ndio mwenyeji, lakini ndoto ya Kenya kupandishwa daraja kwenye kipute hicho, mashindano hayo ya Billie Jean King Cup imezimwa baada ya kushindwa na Nigeria. Kenya ilishinda mechi ya kwanza mapema kabla ya kupoteza mechi ya pili. Kenya tena ilipoteza mechi ya tatu kwa wachezaji wawili kila upande na kuzilowesha maji ndoto zao. Kenya sasa ipo katika nafasi ya pili na itakwaruzana na Zimbabwe mechi ya mwisho, huku Morocco ikimenyana na Tunisia kupandishwa daraja.
I feel like today we weren't confident on our shots. I think we were tensing a lot and probably we were not believing in our staffs. We were trying to see what they're going to do instead of what we can do. So I think that was the change today.
Miaka zijazo ama siku zijazo.
Siku zijazo kama mlivyoona kuna gap kidogo kubwa ya mchezaji mmoja na wenzake. Sasa ni muhimu sana tuone kama hiyo gap inaweza punguzwa, kwa sababu sasa mchezaji mmoja amekuwa na kazi nyingi zaidi ya kuweza kubeba timu yote, lakini tukielekea mbele tunataka tuone kama wengine watajaribu kuja kwa karibu sana, ndio tusikue tunabahatisha kama ni ushindi.
Naam, ni mashindano hayo ya Billie Jean King Cup ambayo yanaendelea hapa nchini na haswa jijini hapa Nairobi, licha ya kwamba wenyeji wabanduliwa nje ya mashindano hayo na